If you want to remain in your own party somewhere and you don't want other people to join you, well and good, that is your democratic right. But what we have agreed as leaders from Mount Kenya region, we shall only support from our own parties, and that one, take it to the bank. Anybody who is dreaming somewhere in a certain corner that parties will be dissolved, please forget it. This country you cannot do without coalitions, and coalitions are coming. And we have said again, for Mount Kenya region, our freedom is now coming. We shall be able to ask what belongs to us in broad daylight. And this one we shall ask from everybody who want to be supported by our people. If you think that calling a few members of parliament to shout down on us and abuse us, it will stop us, my friend, we have been there. I have been there the longest. We are used to all these things. What we shall not allow ourselves to do is to go to mad. Eh? Eh? Pig fight with anybody. We are not going to do pig fight with anybody. Wakati mjadala ililetwa bunge la Seneti, tuliona watu ya UDA na tukaona watu wa Tangatanga na tukaona watu ya Kieleweke. Wale masemeji yetu kutoka huko Luo Nyanza ambaye wako pande ya handshake, wakati mjadala uliletwa walipiga half half, waine waine, 4 minus 4 is nil. Kwa hivyo they did not support us. Ukiangalia mlengo wa Tangatanga pia huko Tangatanga waliongozwa na viongozi wao na hawakutupigia kura. Sasa jameni, tunauliza swali moja, kama wakati tunatafuta pesa na hatujachagua hawa viongozi wanakataa kutupatia pesa ambaye ni haki yetu, watatusaidia kwa njia gani wakipata vyeo? Na kwa hivyo tunasema kabla tuchague mtu yoyote, na hii lazima tuwaelezee mchana na usiku, kabla tukuchague lazima usimame pale Kinoru Stadium, usimame pale Chuka Town, uelezee watu ya Meru tumekubali pesa tutawapatia kulingana na wingi wenu, and you are not asking for favor. It is that they must give us our money. What belongs to Caesar must go to Caesar. Maneno ya representation again, sisi watu ya mlima tumeumizwa. Kura tuko na mingi zaidi, tunapiga mamilioni ya kura, lakini ukija maneno ya representation, ukiingia bunge tunafinywa, kwa sababu kazi yetu ni kupiga kura mingi, lakini bunge ndiye inatawala na bunge inatawaliwa na wajumbe. Kwa hivyo tunataka kusema tumeleta BBI, BBI imekataliwa. Ni sawasawa, ilikuwa na mambo yake ambayo sio mazuri. Tunataka the president that we are electing today must give us an undertaking that in the first 100 days atajua vile atarekebisha maneno ya representation, either through a referendum ama through a boundary review. But what we are being denied, over 30 or 40 seats from Mount Kenya region, we must demand for that. Ndiyo tukiingia bunge tunajitetea na wingi wetu, lakini msituone sisi ni watu tu ambaye wamekaa wajinga, muendelee kututawala na muendelee kuchukua viti zetu na pesa zetu.